Kwa majina naitwa Rafael Kamau Mwangi na mimi ni fundi wa mbao, natoka sehemu ya Molo, Nakuru County, na lengo la hii kiti mnaona hapa ni ya naibu rais wetu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, na lengo la kumtengenezea hii zawadi ni kutambua kazi yake aliyotufanyia akiwa ministry ya ulinzi wa Kenya. Alifanya kazi mzuri na kila mtu akatambua hiyo kazi. Kwa hivyo tuliona ni mzuri tumtengenezee hii zawadi kama appreciation, na naomba hata vijana wakuwe na appreciation kwa viongozi wale wanatufanyia kazi mzuri. Kwa hivyo njia ya heshima hii ndio tulipata ya kumtengenezea hii kiti, na tulikuwa na lengo, niko na ujumbe wa rais uko hapa, na tulikuwa tunatafuta njia ya heshima ya kufikishia rais huo ujumbe kupitia kwa naibu rais wetu. Kwa hivyo hii zawadi ilikuwa na lengo ya atushike mkono, aone huo ujumbe ndio tuweze kupelekea rais huo ujumbe. Kwa hivyo nimekaa hapa, ninalala hapa na hii kiti yangu mahali unaona, hii ndio nalalia, na ninapigwa sana na baridi hapa, na hata chakula kupata imekuwa ni shida siku hizi juu nimekaa hapa almost 2 months na nimeshindwa kabisa kufikishia naibu rais hii kiti, kwa sababu hata wakati nilienda huko kwa ofisi yake wale watu nilipata pale walinidharau sana na wakaninyima nafasi ya kumuona naibu rais wetu kumpatia hii zawadi ili atushike mkono. Kwa hivyo ndio maana niko hapa na hii zawadi yake. Naomba njia ya heshima vile naweza kumpata na anisikilize na asikilize huo ujumbe wa rais, ajue venye huo ujumbe unaweza kufikia rais.
Na maybe unaweza kutueleza maybe uliweza kufika aje? Wewe kitambo ulikuwa unaishi hapa Nairobi ama ulikuwa unaishi sehemu zingine?
Huu ujumbe kufika hapa Nairobi ni ile sifa ya Deputy President wetu ya kufanyia Wakenya kazi, na tukasema kwa sababu ni kiongozi wa taifa, mimi nimetoka all the way from Molo, nimekuja hapa nimehangaika nikijua kwamba vipawa za vijana vitatambuliwa kama hii kiti yenye tumetengenezea yeye. Kwa hivyo sikuwa na tashwishi ya kwamba nitashikwa mkono kwa ofisi yake, na kwa njia ya heshima pengine ningepata nafasi ya kuongea na yeye, lakini nimenyimwa hiyo nafasi na nimedharauliwa sana. Kwa hivyo naendelea kuumia hapa na njaa na pia mvua na baridi kali hapa nje, na sina vile naweza rudi huko kwetu Molo juu hii kiti sijui nitaipeleka wapi.
Okay, nimeona ukisema kwamba uko na ujumbe ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni rais wa nchi ya Kenya. Maybe unaweza tueleza tu kwa uchache, maybe kwa dakika kama moja, uko na ujumbe gani haswa ambaye ungependa sana iweze kumfikia Mheshimiwa William Samoei Ruto, na maybe ukiinua ile bango yako ambayo ulikuwa umeshika pale mwanzo.
Ujumbe niliyokuwa niko nayo, nilipokuja hapa Nairobi nilipata kwenda kanisa moja na ambao nilipata haya madhabahu ambao yamenajisika, na pia Mungu akanipe neno ambao inatambua hii haya madhabahu ambayo hawa wahubiri walitumia kutakasa Ikulu, kwenda kufanya maombi Ikulu kutakasa, na kwa hivyo hiyo madhabahu imenajisika, na Mungu hawezi kubali haya madhabahu. Ile dhabihu walitoa State House ni dhabihu ambao haiwezi kubalika na Mungu, na ndio unaona rais akiwa na vita na Wakenya, kwa sababu vita si ya Wakenya ama vita si ya rais, vita ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa Rais akifikiwa na huu ujumbe, vita ya Mungu na Wakenya itaisha na tutaweza kuendelea vizuri.
So maybe ningependa kujua kwa mfano saizi William Samoei Ruto aweze kukutafuta na maybe aweze kukupea ile nafasi uweze kukutana na yeye, maybe unaweza kumweleza vipi mambo ambayo unasema inakukumba sana moyoni mwako?
Nikipata nafasi, na hiyo ndio ombi langu, nipatane na rais, sababu nimetafuta njia nyingi sana sana za heshima ya kumfikishia huo ujumbe. Nimeenda katika ofisi zake zote, Red Hills, Head of Public Service, hata Ikulu nimepeleka hiyo ujumbe, lakini wamepuuzilia mbali, wameiweka kwa dustbin. Kwa hivyo ombi langu kwa rais ni kwamba hii vita sio yake. Wakenya wanamdhihaki bure na wanamtusi bure. Vita ni ya Mungu kutokana na madhabahu na dhabihu iliyotolewa huko State House. Hiyo ndio imeleta vita kati yake na Wakenya, na hii vita haitaisha, itaendelea kuwa ngumu na itaendelea kumlemea kufanya kazi, kwa Sababu kila mahali popote anaenda anadhihakiwa na hata kupigwa na viatu. Kwa hivyo ningemuomba tu kwa heshima, kama vile nimemtafuta kwa ofisi zake zote, wamenidharau na hata wamenidunisha na kutupa huu ujumbe kwa dustbin. Kwa hivyo ningeomba rais tu ajitokeze kwa heshima, tuweze kuwa na kikao na yeye na atakuja kusaidika. Atakuja kusaidika na hata sisi kama Wakenya tutakuja kusaidika. Mambo ya Gen Z nilijaribu kuraise hii alarm, lakini hakuna mtu alinisaidia. Sababu hii moto wa hii madhabahu ilikuwa inapelekwa kwake State House, sababu huko ndiko ibada ilitolewa hiyo ambayo imenajizika na Mungu hawezi kubali. Kwa hivyo kama anataka kuperform katika hii muda umebaki, na hata Mungu amuongezee hadi 2032, ni asikilize huu ujumbe, kwa sababu jiwe lililokataliwa na waasi ndilo lililokuwa kuu na pembeni. Kama mnavyoona Wakenya, mimi huwa ninajikunja hapa, huwa ninalala hapa, najifunika na kiti yangu hapa, na kupata chakula ni ngumu. Kwa hivyo ningemuomba hapa, uadui ni mwingi, kulemewa na njaa na pia mvua na baridi kubwa ambayo imenikuba.